Nyinyi kama vijana mliofika hapa leo, ya kwamba mimi nawapongeza kwa sababu vijana 100,000 waliapply, vijana 10,000 wamepata nafasi. Kati ya hawa 10,000 ni nyinyi mlio hapa, si ndio? Na kuna watu waliapply lakini hawakufuatilia. Nyinyi mlijituma. Yes, mfanya application, ikasemekana kuja kwa interview, ukaenda interview, ikasemekana kuja kwa training, ukaenda training, ikasemekana kuja Nakuru, umefika Nakuru. Hiyo ndio njia ya kujituma. Sikizeni my friends, nafasi haiwezi kuja kukutafuta nyumbani, lazima ujitume. Maisha ni kujituma, ama namna gani my friends? Si namna hiyo? So mimi nawapongeza nyinyi, ndio mtabadilisha Kenya kwa sababu mnatambua ya kwamba nafasi inatafutwa. Lazima ujitume, lazima utoke nyumbani, lazima utafute nafasi. Na nilisema katika hii mpango, mimi sitaki broker, sitaki middleman, sitaki ati mjumbe ndio anapendekeza ni huyu ama si huyu, ama MCA ama chief ama rafiki ya fulani ama jirani ya fulani ama relative wa fulani. Mimi nataka niseme hapa, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akue kwa hii mpango? Kuna mtu amebribe? I want to know kama kuna mtu amekuitisha pesa, ati chief amekuitisha pesa ama mbunge ama MCA ama mtu fulani, ati ndio ukue katika hii mpango ya Nyota. Kuna mtu ameitishwa pesa? Kila mtu amejituma, kila mtu amejituma. That is the transparency that we want in Kenya, ya kwamba ile nafasi mtu anapata is because yeye mwenyewe ametafuta hiyo nafasi. Na ndio tulisema hii mpango haiwezi kufanywa ati inaitwa mkutano ya chief kwa location ama ya ward na MCA ama ya constituency na mbunge ama ya county na governor. Hapana, tulisema hii ni mtu binafsi. Wewe simu yako, mtandao, ujipange, na ndio umefika hapa leo. Hapa hakuna connection. Kuna mtu hapa ameniambia, si ndio? Kwa sababu Kenya imesumbuliwa na connection. Lazima ujue mtu ndio ajue mtu ndio apeleke mwingine, ndio relative, ndio jirani, ndio rafiki, ndio ule. No. No. Tunasema every Kenyan must have an opportunity. Au kujituma ndio wamefika mahali wamefika. Mimi nasema mjipigie makofi jameni, you people are the, nyinyi ndio wananchi wa Kenya ambao watabadilisha nchi yetu, kwa sababu nyinyi mmejiamini, si ndio? Kuchukua simu na kuandika na kuweka kwa mtandao na kungojea, wewe unapata instruction, nafanya hivi, unafanya. Kuja pale unakuja, kuja fanya training unakuja. Hiyo ni kujituma ya hali ya juu, and I must say congratulations, nyinyi mtaenda mbali pamoja na wenzenu. Lakini nikisema hivyo, I know kuna vijana wengi, wengi wamebaki hawajapata nafasi hii. I have some news for them, ya kwamba hawa waliopata nafasi hii, tukimalizana na hawa na wakifanya vizuri, tutaongea na partners wetu ndio tufanye awamu ya pili ya hii mpango.
ili tuwafikie wale wengine ambao hawajafika hapa siku ya leo. That's number one. Number two, katika hii program hii pia tuko na another three interventions ambaye mimi nataka niwaeleze wale mlio hapa. Mimi najua wananchi wa Nakuru wamekuja wengi. Wale wameketi pale, wadosi wa kutoka Nakuru, karibuni. Na nyinyi mliosimama hapo, tafadhali iko viti. Wewe askari saidia hawa watu wa Nakuru. Iko viti mingi hapa na iko kivuli, msisimame kwa jua. Iko viti hapa, kujeni mketi chini. Saidia hawa wananchi wakuje waketi chini, iko seats hapa. Na nikimalizana na kupanga hawa tutaongea. Nyinyi kujeni mketi chini hapo, si ndio? Ni vizuri msikie hii maneno ili hata kama hamukubahatika kuketi hapa leo, mimi nataka hiyo mpango inafuata, nyinyi pia muingie katika hiyo mpango. Tuko na mpango ingine tatu. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Viongozi msaidie hawa wakuja waketi chini. Kuna seats, there are empty seats hata kule juu, wakuja waketi chini. Hakuna haja ya mwananchi kukaa kwa jua, na tuko na nafasi ya wao kuketi chini. Tuko na mpango ingine tatu, nataka mnisikize kwa makini. Tuko na mpango ambayo tunaita recognition of prior learning. Tuko na vijana wengi, mtu amejisukuma, mtu amejituma, ameenda kwa mjengo, ameunganisha waya hapo, akifanya chini ya electrician mpaka amekuwa electrician hata kama hana certificate. Mwingine amejisukuma na plumber mpaka amejua skill ya plumbing. Mwingine amejisukuma na kama mechanic, ameenda akafanya kazi na mechanic hapo, amejifunza polepole, hata ingawaje hajaenda college yoyote, lakini saa hizi yeye ni mechanic. Nyie mnanielewa? Tumesema tunatafuta vijana kama hawa 20,000 ambao tunataka tuwasaidie, tuwalipie gharama ya kupata certificate, ndio hata na wao waweze kwenda kujipanga na kazi wakiwa na certificate. Tutawafanyia training at the cost of the government, tutawafanyia mtihani at the cost of the government, alafu tutawapatia certificate at the cost of the government, ndio wao pia hawa vijana 20,000. Na nimemwambia Waziri Oparanya, hata wakizidi vijana 20,000, wale vijana wote ambao ni plumber lakini hana certificate, amejifunza masonry hana certificate, amejifunza electrician hana certificate, hawa vijana tunataka tuwapange na certificate, ndio wakienda kwa mjengo ya affordable housing ama waende katika with training ya wiki mbili tatu, tukufanyie mtihani alafu tukupatie certificate, na hiyo yote tutagharamia kama serikali ya Kenya. Number 3, tuko na program pia katika hii mpango hii, na waziri hapa na PSS wake watawatangazia vile tuliselect nyinyi kupitia kwa mtandao, tutaselect hata hao kupitia kwa mtandao. Tuko na program ya tatu. Tumesema pia kuna vijana wengi, mtu alifika standard 4 akawacha shule, mwingine akafika standard 7 akawacha shule, mwingine amefika form 2 hakufaulu kwa sababu moja ama ingine, mwingine amemaliza form 4 hajaenda training, hajapata nafasi ya kwenda training mahali popote, pengine mzazi wake hana uwezo, pengine kwao hakuna uwezo. Tumesema tunatafuta vijana kama hawa, wale ambao hawana skill yeyote. And that is why I said part of this program, We are looking for people who have no qualification. The qualification here is if you have no qualification, because we want to support you to have qualification. Nyie mnanielewa? So tunatafuta vijana 90,000, 90,000 young people, wale ambao hawakufaulu kwa maisha, walifika standard 2, standard 4, standard 7, standard 8, form 1, form 2, wakawacha shule, hawajapata nafasi ya kwenda mahali popote college. Sisi tunataka hawa vijana, serikali kwa hii mpango, hawa vijana tutawasaidia kuwapeleka kwa training kwa gharama ya serikali. Hawa vijana tuta